Sekta ya utalii kaunti ya Samburu imepigwa jeki baada ya shughuli za kitalii kurejelewa kwa wingi kwenye mbuga ya wanyama ya Samburu baada ya athari za janga la korona lililositisha shughuli mbugani humo. Tangu gavana wa kaunti hiyo Lati Lelelit kustawisha zaidi mbuga hiyo, watalii wamekuwa wakimiminika kwenye mbuga hiyo kujionea wanyama wakubwa wa porini maarufu kama the Big Five, huku wenyeji pia wakipata nafasi za ajira mbugani humo.
We are planning to come back next year and bring a lot of friends.
Naona wageni wameweza kuingia na tunafurahia kama community wa hapa. Kama mimi mtu wa kwanza, najua sasa hii kazi itakuja kuwa mingi, na kwa sababu park imekaribia, car park sasa inafunguliwa, na tunajua kwamba kazi itapatikana kwa wingi, na tunapenda kabisa hiyo, kwa sababu mimi kama kijana sasa sina kazi na nategemea hii park ikifunguliwa nitapata kazi, na sisi tunafurahia na tunasema kama community well done, kwa sababu governor anafanya kitu cha maana sana, na tunashukuru kama community hapa karibu, sababu hiyo ndio kiko tunasaidia. Hakuna kitu kingine kwa tunategemea ni park tu peke yake, kwa sababu kama mimi niko karibu hapa, kuna hizi manyata kama hii ya wasungu hapa. Wasungu pia hao manyata walikuwa wanategemea wasungu, na hawa walikuwa wanauza vitu zao through hawa wasungu tu wenye wanaingia kwa hii park.
Lodges yote karibu yote isipokuwa Sokolo ilikuwa imefungwa katika hiyo Samburu National Reserve yote, na watu wetu wakapoteza kazi wote wakaenda nyumbani. Kwa hiyo miezi 8 tumeweza kufungua kila lodge isipokuwa Samburu Lodge ambayo inajengwa na itafunguliwa Desemba. God willing, by January next year kila lodge Samburu National Reserve itakuwa inafanya kazi.
Tukisalia kwenye kaunti hiyo ya Samburu, vijana maskauti.